Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tupo katika maisha ya dunia. Tahadhari, tahadhari ndugu yangu Muislam, mwanamume au mwanamke, leo upo hapa duniani, fahamu ya kwamba kesho utaelekea akhera, na huko akhera hakuna kitachokusaidia zaidi ya mema uliyoyatanguliza katika uhai wa dunia. Sasa watu wakiwa katika uwanja wa hukumu siku ya Kiyama, jua litakuwa ni kali, watu watakuwa katika vivuli vyao. Jitahidi usikosi kivuli siku ya Kiyama. Kipengele cha leo, jitahidi usikosi kivuli siku ya Kiyama. Kuna wale watakuwa katika vivuli vyao walikuwa wanatoa sadaka sana. Kuna wale watakuwa katika vivuli walikuwa wanafunga sana. Kuna wale watakaotoa sadaka, yani watakuwa katika kivuli kutokana na kheri mbalimbali walizokuwa wakizifanya katika uhai wa dunia. Sasa wewe usikosi kivuli siku ya Kiyama, jiandae. Hebu jiulize labda swali kwa sasa, nini umekusha tanguliza mbele ya Allah kwamba hiki kitu hiki itakuwa ni sababu ya mimi kupata kivuli siku ya Kiyama? Katika hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Abu Ya'la na vile vile Ibn Khuzaima na Ibn Hibbani na Al-Hakim, anasema Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalamu akisema, kulli mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsalu baina nnas, kila mtu siku ya Kiyama atakuwa katika kivuli cha sadaka yake mpaka watu wahukumiwe. Sasa chukua tahadhari ndugu yangu Muislamu, kutokuwa na kivuli siku ya Kiyama ni hasara. Utakuwa katika jua kali, jua litashushwa maili moja, maili moja. Unamwona mtu yupo katika kivuli, ni kama mfano mvua inanyesha alafu mtu yuko na mwamvuli, ule mwamvuli unamtosha mtu mmoja tu. Kwa siku ya Kiyama kila mtu atakuwa kwenye kivuli chake, kivuli chake, hauwezi ukaja katika kivuli cha mwingine. Watu wamesimama katika uwanja wa hukumu kwa muda wa miaka 50,000. Watu wamesimama muda wa miaka 50,000, mtu amesimama tu, hakuna kupiga hatua moja kwenda mbele wala hatua nyingine kurudi nyuma. Watu wamesimama kwa muda wa miaka 50,000. Baada ya hapo ndio hukumu inaanza. Sasa huu muda huu wa watu kusimama, kila mmoja atakuwa katika kivuli chake. Umeandaa kivuli gani? Katika wale wafungaji wa Jumatatu na Alhamisi umo? Wale ambao wanafunga Shaabani umo? Je, upo katika wale wanaofunga sitatu Shawali? Upo katika wale wanaofunga Ramadhani? Upo katika wale wanaoswali swala za sunna? Upo katika wale wenye kutoa sadaka? Upo katika wale wenye kununua majuzuu kupeleka madrasa? Upo katika wale wenye kununua mashafu kupeleka misikitini? Je, upo katika wale wenye kuchimba visima? Upo katika wale wenye kuwasaidia mayatima? Upo katika kundi gani? Ndugu zangu katika imani, tujiandaeni, kila mmoja aandae kivuli chake kabla hajaondoka katika mgongo wa ardhi. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika maisha ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atupe mwisho mema, na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atujalie haya tunayoyafanya katika maisha ya dunia iwe ni sababu ya kupata kivuli siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, nasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu, Nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.